Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio wakati tumekutana kupata taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mtandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na SARAH. Harmonize pamoja na SARAH. Harmonize ni mtu ambaye huwa akipenda anapenda kweli na huwa anaonyesha upendo wake kwa yule mtu ambaye anampenda. Na kitu cha kwanza ambacho huwa anataka kuaminisha kwamba mimi nakupenda ni kuchora tattoo ya mpenzi wake. Tunaanza kwa haraka haraka, labda Wolper tu ndio sijawahi kuona tattoo ya Wolper kwa Harmonize, lakini ukianza kuongea kwa mfano Diamond Platnumz, ni brother yake, mtu aliyemtoa aliweza kumchora tattoo, mama yake pia alichora tattoo. Kuna tattoo ya JPM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rest in peace. Kuna tattoo yake kwa Harmonize. Yaani wale watu ambao wana appreciate lazima akuchore tattoo. Tukiachana hiyo, kuna Kajala Masanja aliweza kumchora tattoo, walichorana pale mwanzoni walipokutana, baadaye ikafutwa tena, walipokuja kurudiana wamechora tena tattoo zingine. Lakini vile vile kuna tattoo ya SARAH, ilikuwepo tattoo ya SARAH. Sasa hii tattoo ya SARAH ndo kitu kikubwa ambacho nataka tukiongelee kwa leo. Sasa naona Harmonize amefikia maamuzi mazito sana na akaamua hii tattoo aliyokuwa amemchora mwanadada SARAH aweze kuiondoa mara moja. Ni kwa sababu huenda ni Kajala kuwa anaiona hiyo tattoo mara SARAH nini na kuwa sio ushikaji. Kwa upande wake labda SARAH ilikuwa inamkata nani, sorry, na Kajala ilikuwa inamkata sana, unajua uko unaona jina la mwanamke mwingine ambaye ushakuwa naye kwenye mahusiano, halafu wakati upo na mimi, anakuwa anajisikia vibaya sana. Kwa hicho kitu Harmonize akaona kwamba ili nisimkele mwanamke wangu Kajala, hii tattoo ni bora nikaifuta mara moja, nikaifutilia mbali ili tuendelee kuishi kwa amani. Ndio maana hata kipindi kile ile video ambayo iliweza kutoka juzi kati hapa, video ambayo alikuwa yupo na Biliana, Harmonize aliweza kumwomba msamaha Kajala kwamba usijisikie vibaya kwa sababu mimi sasa hivi sitaki kufikiria mambo ya zamani yaliyopita. Sasa hivi ninacho focus ni kuwa na wewe tu. Kwa mambo yote ambayo yashatokea nyuma, yote yashapita, tusiangalie kabisa tena. Kwa hiyo ameamua Harmonize kufuta hiyo tattoo ya kwake SARAH, na kwenye hiyo tattoo ambapo alikuwa amechora hiyo picha, ilikuwa ni jina la SARAH, ameamua kuchora pesa hapa, ni madola haya, ameamua kuweka hapo pesa afu akaficha ile tattoo, manake hataki amkwaze mwanamke wake ambaye ni Kajala. Akipenda amependa kweli mwamba, yani mwamba akipenda anapenda kweli. Kwa hiyo tena siku unajikuta mwili mzima umejaa tattoo. Kwa hiyo siku tena ikitokea wameachana na Kajala, atapata mwanamke mwingine, atachola mwingine tena. Kwa hiyo ni kifupi ni kwamba mwili mzima utakuja ujae tattoo, mwili wa Harmonize utakuja ujae tattoo nyingi sana, kwa sababu kila kukicha akipata mwanamke, akipata mtu ambaye anamkubali, anamchola kwenye mwili wake kama kumbukumbu. Anakuwa kama kumbukumbu. Ukiangalia huko kuna tattoo ambayo amechora siku aliposainiwa Wasafi rasmi na kuanza kufanya kazi na kuachia ngoma yake ya kwanza alichora tattoo. Yaani kila kitu anachokifanya mwambo huwa anachora tattoo. Yuko vizuri sana kwa sababu pia ni mojawapo ya kutunza kumbukumbu. Sasa baada ya kuwa amechora pesa kwenye ile tattoo ambayo ameandika SARAH, ile jina akalifuta, kuna watu wamekuja wakachukua hiyo post ya Harmonize na kuja kusema kwamba SARAH imefutwa nao zimechorwa pesa kwenye mkono wa Harmonize. SARAH amefutwa rasmi kwenye mkono wa Harmonize na imechorwa pesa. Wasa kwamba sema huyu jamaa Konde Boy ana hela sana, Rayvanny aige atoke jumla, kuwategemea wale watu atajuta siku moja. Yaani angejikataa mazima na yeye kama alivyofanya Konde Boy, hata sio anafanya nao kazi tena. Sasa hapo nakuwa umetengeneza bifu. Kwa nini sasa mfikie kule? Yaani unajua mtu kama mnafahamiana alafu hamna bifu lolote, kufanya kazi mnafanya tu. Sasa mnataka kwamba Harmonize Rayvanny atoke jumla, aachane na Diamond Platnumz jumla, atengeneze bifu, inakuwa haijengi wala haisaidii chochote. Kikubwa ni kwamba watu wako fresh, wanaelewana, maisha mengine yanaendelea tu kama kawaida, haina haja ya kutengeneza bifu kiasi hiko. Wasema alafu kuna mwanamke anajisifu ana mwanaume, kumbe li mwanaume lenyewe liko huku Insta lina comment uchoko tu. We ni mjinga. Kwa hiyo Rayvanny atoke aende wapi? Ameshajitoa lakini bado ana ushikaji na wale watu, ndio maana anafanya nao kazi. Acheni kuwa na roho za kijinga. Huyu anasema kwamba ukisema kila uliyedate naye uandike jina lake mwilini mwako, mwili wako ungekuwa kama nini? Mimi wangu angekuwa kama ramani ya Tanzania ilivyoandikwa mikoa, wilaya, kata, kijiji mpaka kaya.
Yaani haina haja kila mtu unayokuwa naye kumwandika kwenye mkono wako au kwenye mwili wako. Utaandika wangapi? Sometimes wengine ni kuwavungia tu. Nakumbuka hata pia alipokuja Biliana, Biliana ndo alikuwa anamchora tattoo Harmonize, kitu kama vile kuna vinyota nyota fulani hivi kwenye uso wa Harmonize alichora na Biliana. Wasema mapenzi yataniua. Wasema kwamba wewe ndo unashtuka leo, amka wewe. Wasema kwamba tukiachana ni kama hatujawahi kujuana, ni kufuta kila kitu, maisha yanaendelea. Wasema huyu mwenzake wanaposti kazi, yeye kutwa kuposti mapenzi. Wasema yani huyu nilikuwa namkubali nao naona kama amechanganyikiwa vile du, ila Harmonize bana anapotea taratibu kwenye game, ila ndo hivyo, mapenzi yapewe nafasi yake, kwamba alikuwa anamkubali sana, lakini sasa hivi anamuona kama vile mwamba anapotea kila kukicha, anakuja na vitu vya ajabu ajabu, kwa hiyo vinapelekea kumshusha credit, anazidi kumshusha thamani, yani au yule Harmonize ambaye anamkubali huyu mwamba. Wasema kwamba safi sana, ujinga tu hapo mambo. Wasema kwamba mwili utakuwa kama gazeti, kila mwanamke unamwandika, kila mwanamke anayekuja kwako unamwandika. Hadi lini sasa? Atajikuta kajichola hadi jumba la dhahabu. Yani huyu mwamba aelewekagi yani. Wasema yani katika watu ambao nilikuwa nawakubali, Harmonize nilikuwa namkubali sana. Sema tu akili yake ndio imekuwa ya ovyo. Wasema huyu nilikuwa namkubali mno kabisa, ila basi tu kila kukicha ana vimbwenga vingi vinakuja. Ndio maana mimi naanza kumchukulia kama vile tu mtu wa ovyo ovyo. Yani simkubali tena. Simkubali tena. Huyu anasema kwamba jamani, Harmonize na Kajala penzi lao litafika mbali sana, kwa sababu Harmonize anafanya kila kitu kuweza kumfurahisha Kajala, anafanya kila mbinu amfurahishe Kajala inavyotakiwa, kwa sababu yupo na Kajala inabidi afanye hivyo kumfurahisha kweli. Jamani, watu wanaendelea kucomment wanasema kwamba na bado safari bado sana, tuone itaishia wapi, lakini acha tubaki kuwa wapenzi watazamaji wa penzi lao. Mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe sijui una maoni gani kuhusiana na huo ujumbe wa kwamba Harmonize yeye kila mwanamke anayempata anamchora tattoo, kila mwanamke anayempata anamchora tattoo, lakini wakiachana anafuta tattoo. Wanamuuliza Harmonize utachora wangapi? Na kama kweli unakuwa wewe una moyo wa kuchora hivi bado unamfikia, unapenda kwa kasi kiasi hicho, unafikia mpaka tuanze kumchora tattoo. Ni bora ungekuwa unafunga na ndoa haraka haraka, alafu unamweka ndani, unambebesha mimba, mwanamke anakuwa ni wa kwako. Yaani inakuwa hivyo, yani kila kitu unakipeleka faster ili mwanamke aendelee kuishi na wewe. Mimi sio mwongeaji sana, wewe sijui una maoni gani, wewe comment hapo chini sio mtandao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye tokea alama ya kengele, uguse mara moja, unakuwa umeturn on notification kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.